Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Halo, mambo vipi rafiki? Karibu kwenye episode ya leo ya Doctor. Rafiki. Uko na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba na tunakutana kila wiki tukiongelea mambo mbalimbali ya afya. Leo tuna topic nzuri, tunaenda kuongelea mambo ya muhimu kipindi cha ujauzito, kuhusu lishe na jumla kabisa ya mwenendo wa maisha. Na tuna mgeni wetu maalum sana, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, Dr. Thomas Kakumbi, anajulikana kama Dr. Tom. Karibu sana Dr. Tom.
Asante sana. Mambo vipi? Uko poa?
Safi, niko poa, sijui wewe.
Aisee, mimi niko fresh kabisa, naendelea kufanya kazi ya kuwahudumia wakina mama.
Aisee, tunafurahia huduma yako.
Asante sana. Feedback zinasemaje kwenye episode yetu ya mwisho?
Karibu. Aisee, episode ya mwisho ilikuwa na maswali na tutatafuta episode nyingine tu yaongelee, kwa sababu kina mama wamekuja na maswali mengi.
Okay.
Aisee, kumbe kuna vitu ambavyo tunavichukulia kirahisi, lakini watu wanahitaji mtu wa kuzungumza naye.
Yeah.
Kwa hiyo naamini tutafanya episode nyingine ambayo tutajibu yale maswali ya kina mama.
Okay.
Yes.
Karibu sana, karibuni sana. Nitakuwa tayari tena, nitakufungulia mlango uje tuzungumze kuhusiana na hivyo. So leo tunaongelea nini, Julie?
Leo tunaongelea lishe, mwenendo wa maisha kwa ujumla, yaani mama akiwa vile mjamzito, wewe daktari unamshauri ale vitu gani, kama ni mazoezi afanye mazoezi gani, au yani aishije kile kipindi ili kuhakikisha kwamba afya yake na ya mtoto aliyebeba iko vizuri na salama.
Okay. Kwa nini umechagua hii topic? Maswali ni mengi ama umeamua tu leo kunichonganisha na wanaouza vya chipsi na nini na nini?
I say hii topic kwanza it's personal, unajua eh? Mimi kama mwanamke nahitaji hii elimu kwa sababu najua kuna kipindi nitakuwa mjamzito, nitahitaji kujiandaa na kipindi cha ujauzito niwe salama ili na mtoto nitakayejifungua awe salama.
Okay. Yeah.
Lakini pia naamini huko kwenye jamii kuna wakina mama wengi sana ambao wakipita kwenye kipindi cha ujauzito haelewi sana afanye nini, ale nini, anatafuta taarifa. Wakati mwingine tunaishia kusoma kwenye Google, hatuelewi sana. Kwa hiyo unaona Dr.
Dr. Google.
Google exactly, na sasa hivi tuna ChatGPT.
Yeah. Oh. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikaona ni vizuri tukipata ushauri kutoka kwa mtaalam tutapata elimu sahihi.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Nitatumia mstari ambao tuliwahi kutumia last time kwenye episode iliyopita kwamba ujauzito sio ajali, sio emergency na sio ugonjwa pia, isipokuwa ukizingua, nitumie hilo neno ukizingua kwenye lishe, chakula na maandalizi, ujauzito utakuwa shida.
Ndio kabisa. Na sio ugonjwa. Yes. Mm. Mm.
Nawaambiaga wamama wanaokuja kliniki, usipofanya vitu kadhaa ambavyo ninakuelekeza utauchukia ujauzito.
Mm-hmm. Mm.
Utamchukia baba, utamchukia mtoto mwenyewe tangu akiwa tumboni.
Mm.
So katika pati ya maandalizi, pamoja na mambo mengine yote, chakula ni sehemu muhimu sana.
Mm.
Virutubisho, supplements na kila kitu ambavyo tunawapa kliniki na sehemu nyingine unaweza kuvipata kwenye chakula, lakini ni lazima ujue ni chakula gani unatakiwa ule na kipi utakiwa kula.
Mm. Mm. Mm.
Sina lengo la kuwafarakanisha wadada wanaopata ujauzito ama wamama na vyakula wanavyovipenda, chipsi, soda,
Mm. Pizza kidogo.
pizza kidogo, burgers nini. Na wengine wanaendaga wanasema, dokta, mimi mtoto wangu anataka chipsi yai tu, mimi ujauzito huu napenda pizza peke yake.
Yeah. Eh. Mm.
Sina nia hiyo, lakini kitu cha msingi sana na ambacho tunataka watu wajue, wamama, wababa na watu wote wanaopitia experience hii ya ujauzito ni kuhusu chakula cha mlo kamili.
Mm. Ndio.
Hiki ni kipindi ambacho kina mahitaji mengi kwa ajili ya mama na mtoto. Ni kipindi ambacho unatakiwa kujua kuna uhai unaotengeneza kwenye mwili wako, na huu uhai umeongezeka, lakini chakula unachokula ni kile kile ulichokuwa unakula wakati ambacho yes.
Mm. Cha siku zote. Mm.
Kwa hiyo sina nia ya kuwafanya watu watafute aina Expensive sana, vya ghali, ama hivi hivi vidogo tunavyoweza kuvitumia vinaweza vikatupa afya njema zaidi na experience nzuri ya ujauzito.
Mm. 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 Mm.
Si kweli kwamba chakula kisipoiva sana kinakuwa na virutubisho vingi.
Mm.
Yes, hili lieleweke.
Mm.
Wengine wanasema okay, mboga za majani sijui usizipike sana na nini, ama nyama ama mayai yapige tu kidogo, unaita scrambled. Sijui una scramble lakini mengine inakuwa bado ni laini laini.
Mm. Laini laini hivi. Yes.
Si kweli kwamba mayai yakiwa undercooked, akiwa hajaiva vizuri, yana virutubisho vingi sana.
Mm. Mm.
Kipike kiive, sio kwamba madini yanakufa.
Mm. Mm.
Hapana, labda wataalamu wa nutrition wanaweza wakaenda zaidi mbali zaidi kusema, lakini mimi ninashauri kama ni samaki, ni nyama, ni mboga mboga, zipike ziive.
Ndio.
Hautopoteza nutrients, hautopoteza virutubisho.
Mm. Na nadhani ni salama zaidi.
Ni salama zaidi.
Mhm.
Hizi mboga zetu zinavyolimwa kwenye mitaro, hujui inatokea wapi.
Mm.
Wewe unasema tu chukua spinach ipitishe mara moja, shwa shwa, kula, ndio ina virutubisho vingi, inaweza kuwa na madhara.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tunapendekeza vyakula vingi zaidi vya protini. Na leo nitoe angalizo, mama mjamzito, isipite siku hujala tunda la aina yoyote.
Mhm. Mhm.
Yaani hata kama unaweza kuwa na vicrips vyako viko kwenye gari, lakini hakikisha ukipita sehemu unapitia apple moja unakula, ndizi, chungwa, unaweza ukapata papai, lakini katika ratiba yako kipindi chote cha ujauzito hakikisha kuna tunda unapata kila siku.
Mm. Mm. Ndizi. Mm. Mm. Sawa sawa.
Sitaki nikuwekee kwamba ule kutwa mara tatu, ukishafika kwenye kutwa mara tatu tayari wewe ni mgonjwa.
Mm.
Kwa sasa kabla mama mjamzito hujaanza kuumwa, hakikisha matunda unapata kila siku.
Mm.
Huku ndiko ambako tunapata hizi folic acid, ndio tunakopata vitamins ambazo unazihitaji.
Mm. Mm. Ndio.
Vyakula vya protini viko vingi na matunda yako mengi, maparachichi, maembe kulingana na msimu.
Mm. Mm.
Vyote hivi tunataka utumie, wa mama mjamzito atumie.
Mm.
Maziwa yana protini nyingi sana, hayana madhara.
Mm. Mm.
Unaweza kunywa yogurt, unaweza kunywa fresh milk yaliyochemshwa vizuri.
Sawa sawa.
Sawa, unaweza kula nyama ambayo haina mafuta, ukahakikisha tu imepikwa kwa namna nzuri.
Mhm. Mhm.
Unaweza kupata protini nzuri sana kwenye maharage, supu ya maharage easy, kila mtu anaweza ku afford.
Mhm.
Kwa hiyo nadhani in summary, hivi ni vitu vya msingi sana, yes, vya kufanya ili kuwa na experience nzuri zaidi ya ujauzito.
Mhm.
Na sijataja vitu vyovyote, sijataja pizza, sijataja burger, lakini unaweza kula equivalent ya hivyo.
Mm. Mm.
Ukichukua chips ukakaanga mwenyewe nyumbani, not bad.
Mhm. Mm.
Sikukatazi kula chips, lakini sitaki ule chips mayai asubuhi, chips mayai mchana, chips mayai jioni, kwa kisingizio kwamba mimi ujauzito wangu natakaga chips yai zisikauke.
Mm. Mm. Eh.
No, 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 no.